Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Hali gani mpenzi mtazamaji wa Asadiqmedia, karibu tena kwa mara nyingine. Tuko hapa studio za Asadiqmedia, tuko hapa kukujuza yale ambayo tumepanga kukujuza. Kama ilivyokuwa kawaida yetu, huwa tunakuwa na mashekhe mbalimbali. Tuna kipindi chetu tumekianza na Samahat Sheikh Saidi hapa studio. Kipindi kinazungumzia ndoa iliyofaulu. Tuko naye hapa kwa mara nyingine tena Samahat Sheikh Saidi. Bado tunaendelea kuwa naye na tunatamba naye kwa sababu mada yake ni muhimu na tunategemea kujifunza na kufaidika kupitia mada hiyo. Mada kuu ni ndoa iliyofaulu. Namkaribisha hapa Samahat Sheikh Saidi ili tuweze kufaidika mimi na wewe. Maulana, asalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Karibu tena studioni kwetu.
Ahsantum.
Ni kwa siku nyingine na sisi bado tunaendelea kufaidika na uwepo wako hapa studio, lakini pia na mpenzi mtazamaji wanafaidika na yale ambayo umeamua kutupa na kutugea hapa studio. Mimi nikukaribishe kwa mara nyingine na nisikubane.
Ahsantum.
Tuendelee kuizungumza swala letu la ndoa iliyofaulu. Lakini kabla hujaingia moja kwa moja, ningeomba utuweke sawa. Kuna uhusiano baina ya bikra au usichana wa mwanamke na kutengemaa kwa ndoa, yani kwa maana msichana kama itathibiti kweli ataolewa akiwa na usichana wake.
Naam. Naam.
Je, kuna uhusiano wa hii bikra na utengemevu wa ndoa yake?
Naam. Katika maneno ya mtukufu na bwana wetu mwanadamu aliyokamilika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, ameshazungumza katika maneno mengi tu. Katika hayo ameshasema, alaikum bil abkar, ni juu yenu kuoa wanawake
Bikra wenye usichana wao.
bikra wenye usichana wao, la jilazimisheni, unaona, kuoa wanawake wenye usichana wao. Alaikum. Na hili linaonyesha kwamba isiwe ni jambo la kawaida kwenu, isiwe ni ada katika jamii zenu, mtu anapotaka kuoa mwanamke ambaye hana usichana, isiwe ni kawaida. Alaikum bil abkar.
Okay.
Utamaduni wenu, ada zenu, utaratibu katika jamii zenu uwe ni kwamba kila anayeoa aoe mwanamke mwenye usichana wake.
Jitengenezeni utamaduni huo wa kuoa wasichana waliokuwa na usichana wao.
Kuweni na utamaduni huo, alaikum bil abkari, usichana wao.
Sawa sawa.
Ndo hapa nikasema kwamba ukiangalia kufaulu kwa ndoa, moja ya vinavyoshikilia ndoa, moja ya sababu zinazoleta huko kufaulu, furaha katika ndoa, ni mtu mwanaume kuoa mwanamke na binti ambaye bado ana usichana wake. Katika baadhi ya mazungumzo huko tuligusia gusia baadhi ya hayo, lakini si vibaya kumkumbusha
Sawa sawa, mtazamaji.
mtazamaji kwamba Al-Imamu Sadiq alayhi salam, imamu wa sita katika maimamu 12 walioachwa na Mtume waongoze umma, amesema maneno yake akasema, min saadati almar'i alla tatmutha ibnatuhu illa fi baiti zawjiha, katika heshima ya mtu, mafanikio ya mtu, furaha ya mtu, kufaulu kwa mtu ni kuto kuvunja ungo binti yake isipokuwa tayari ameshamuoza. Kwa maana kwamba kuozwa, kufungishwa ndoa kunatangulia kuvunja ungo.
Kuvunja ungo. Yaani inatakiwa iwe hivyo
Inatakiwa iwe hivyo. Ina maana binti anaona kile kinachoonwa akiwa tayari yupo kwa mume wake,
kwa mumewe. Unajua kuna ilivyo na inavyotakiwa kuwa.
inavyotakiwa kuwa.
Sasa hivi ilivyo ni tofauti kabisa. Binti anavunjia ungo nyumbani.
Si tu anavunjia ungo, Anafanya anayoyafanya, analeta mtoto wa haramu na
Kwenye
kama hajaleta mtoto wa haramu, basi kuna kutoa mimba mara 4, 10, 20, imekuwa ni kawaida.
Okay.
Nyumbani wanaona mbona binti yetu mashaallah ametulia sana, unaona?
Kumbe ni mama wa marehemu.
Kumbe ni mama kama unavyosema. Na kila kilichokuwa haramu kina mafsada shadida.
Asante.
Kila kitu kilichoharamishwa alafu mtu akakifanya, kuna uharibifu mkubwa na madhara makubwa.
Ndani yake kuna uharibifu mkubwa.
Kwa hiyo wataona mwenetu binti yetu ametulia, hajatuletea mimba ya haramu.
Toka amevunja ungo hajapata mimba.
Kumbe anachokifanya yeye, kila anapopata
Ana flash.
ana flash, kila anapopata, unaona. Lakini haya madhara yatakuja kuonekana tu
Baadaye sasa.
muda hapo mbele yataonekana tu, unaona.
Muda ukifika.
Ghafla subhanallah, na kensa ya ziwa, unaona, kensa ya kizazi, lakini imeshatokea, la ameshapata mtu, unaona, ambaye hafahamu.
Sasa au kizazi.
Na unajua udanganyifu ni mwingi. Umeolewa kweli? Sijawahi kuolewa. Sawa sawa, anamuoa mume, anahitajia mtoto. Sasa hivi sasa huyo mke ambaye ameyafanya aliyofanya huko nyuma anahitajia mtoto, lakini hapati. Kila akijaribu, ahsantum, kila aina ya dua haifanyi kazi, kumbe ameshajiharibia mwenyewe.
Idadi ya mayai ilikuwa ni machache na kesha yamaliza.
Mafsada shadida, madhara ya mambo ya haram ni makubwa. Sasa huku kuolewa binti akiwa na usichana wake kuna faida nyingi ambazo tutakuja kuzitaja huko, lakini nimewakumbusha watazamaji kwamba kwa nini ndoa za zamani na kwa navyoona mimi miaka ya 80 ukirudi nyuma, kwa nini wazee walikuwa na kufa na kuzikana? Kwa nini idadi ya talaka ilikuwa ni ndogo sana? Lakini zaidi ya hapo, hata wale wanaoachana haijulikani kwamba wameachana, unaona? Kwa hiyo utakuta kwamba moja ya sababu zilizokuwa zinashikilia ndoa na kufanya ndoa idumu, iendelee, watu wafe na wazikane, kufikia mahala watu mume na mke wanafanana mpaka sura, unaona, ilikuwa ni kwa sababu wazee wetu, baba zetu, babu zetu walioa wanawake wenye usichana wao, wanawake bikra. Sawa, alaikum bil abkar. Kwa hiyo hili likafanya tuweze kutambaa, kufanya research mbalimbali kuhusiana na mambo ya usichana na mambo ya bikra. Waarabu wana usemi wao wanasema mtu anapooa, kijana mwanaume anapooa binti mke, anapokutana na wenzake, unaona, huko kwenye jamii, wazee nani mtaani huwa wanamuita wanamuita abu udhratiha, abu udhratiha.
Mtaani sasa.
Unaona maana yake, au huu usemi unaonyesha ada na kawaida iliyokuwepo katika jamii kwamba kitendo cha mwanaume kuoa mke, kumwoa binti, maana yake ni nini?
Maana yake.
Ni ule usichana wa binti bado upo. Kwa hiyo abu udhratiha, yeye ndio baba wa ule, yeye ndio baba wa yeye ndio
Baba ule usichana wake ndo aliyemtoa usichana maana.
aliyomtoa ule usichana,
Yaani yeye ndo alimweka katika ulimwengu, kumtambulisha katika huu ulimwengu wa wanaume maana.
yeye ndiye aliyomleta kwenye huu ulimwengu mwingine, abu udhratiha.
Udhratiha.
Maneno haya
Mm.
ukiyaangalia yanakuonyesha ile ada iliyokuwepo na ule ukawaida uliokuwepo hapo zamani katika nchi za Kiarabu, lakini pia katika nchi zetu huku, kwamba mwanamke binti anayeolewa lazima atakutwa na usichana wake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo mume aliyomuoa akaukuta ule usichana akiitwa abu udhratiha, sawa sawa.
Mm. Mm. Mm.
Maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa sana tumeondoka katika ile ada yetu na kawaida yetu.
Mm.
Sitaki kuzungumza ada mbaya ya Waarabu kwamba mtu anapofiwa na mume au kuachika kwa mume huwa haolewi tena.
Mm.
Unaona? Hii tumeona kwamba Mtume amekuja akaivunja.
Sawa sawa.
Hii Mtume amekuja akaivunja.
Mm.
Alishaoa mke aliyowahi kuachika.
Ambaye aliolewa akaachika,
Alishawahi kuoa mwanamke ambaye alishaolewa akaachika,
ambaye kwa Waarabu ilikuwa ni aibu kipindi hicho nafikiri.
ambaye kwa Waarabu ilikuwa ni aibu. Kwa hiyo Uislamu ukaja ukaanza kufundisha ustaarabu kwamba la, aliolewa akaachika, kuna nafasi nyingine ya kuolewa tena.
Anaweza kuolewa tena.
Sawa sawa.
Mm.
Aliofiwa na mume ipo nafasi ya kuolewa tena. Unaona, amekuja kufundisha umma na jamii jambo hilo.
Mm.
Lakini utaona kwamba yule aliyoachika kwa mume wa kwanza ili aolewe tena na yule aliyofiwa na mume ili aolewe tena,
Mm. Mm.
ukiangalia utakuta sio chaguzi la kwanza, yani laisa huwa alkhayar alawwal.
Asante.
Yani kijana anapotaka kuoa, chaguzi la kwanza si kuoa mwanamke aliyofiwa na mume au aliyoachika, la, abu udhratiha, lazima atamtafuta
Mm. Asante. Ambaye ni mpya.
binti ambaye ana usichana wake. Sawa sawa, eh?
Mm.
Na ikawa hata wale waliokuja kuoa mke wa pili wa tatu, kwa maana ameshaoa akawa ni abu udhratiha, sawa sawa.
Mm. Mm.
Sasa kule vipi watawaacha kina mama waliofiwa na waume zao? Vipi watawaacha kina mama walioachika na waume zao, ili kuwastiri na ufisadi usiwepo, maharibifu yasiwepo katika jamii?
Umeza
Ndio inakuja option ya pili kwamba ana mke huku ambaye ni abu udhratiha, alimuoa akiwa na usichana wake.
tayari udhratiha.
Kwa hiyo anakuja kujazia jazia nafasi na wale ambao waliachika au walifiwa na waume zao.
Mm.
Lakini utakuja kuona hata huyu aliyofiwa na mume, yule mume aliyofariki wakati anamuoa alimkuta pia na usichana wake.
Asante. Mm. Usichana na hatokaa kusahau,
Huyu aliyoachwa na mume kipindi kile
anaolewa
anaolewa alikuwa na usichana.
na msichana wake.
Kwa kweli ilikuwa ni option baada ya mtu kuoa mwanamke au binti mwenye usichana wake. Abu taratibu.
Uthratiha. Samahat Sheikh Said, nafikiri tunazungumzia ndoa iliyofaulu na tumejaribu kuinasibisha na mtu kuolewa au msichana kuolewa na usichana wake.
Naam.
Tumetoa mfano hapa, umetoa mfano wa namna wazee wetu zamani walivyokuwa wakiishi, lakini pia na wasichana wa zamani. Tuko sasa hivi kwenye zama zetu hizi za utandawazi wanaziita. Sasa hivi nikiri kusema kwamba hata huo usichana wenyewe ni kama hauwekeki hivi, yani hautunziki huko majumbani, hauwekeki. Sasa ina sijui ni kwa sababu ya utandawazi tuliokuwa nao au aina ya vyakula tuliokuwa navyo au zama tulizofikia, kwa sababu hata msichana wa miaka hiyo 15 au miaka 12, 13 wa zamani tofauti na msichana huyu wa sasa hivi.
Asante.
Naam, wanaweza kuwa sasa hivi akajiona amejanjaruka zaidi, lakini kwenye upande wa kujitambua, msichana wa zamani miaka 15 ni mdada kabisa, ni mkubwa na mwili wake mkubwa, lakini pia anaonekana anajitambua kwenye upande wa kujielewa.
Tumekuja kwenye zama hizi za sasa hivi ambazo kasichana katoto ka miaka 11, 12, 13 ni bado ni mdogo ukimwona, lakini bado kuna wengine pia, yani hiyo kuvunja ungo, kanavunja ungo mpaka ukatizama akapia kamevunja ungo ni kadogo zaidi. Tunafanyaje sha?
Ukiangalia wale nitoe kisa kidogo.
Mm. Mm.
Mama yangu alikuwa ananiambia hivi siku moja, niambia unamuona yule mama pale?
Mm.
Nikamwambia ndio. Alikuwa anataka nichekeshe, akasema yule ameolewa sasa,
Mm. Mm.
halafu mume wake ameenda kazini, akaona watu wanacheza rede nje pale nje, mabinti wanacheza rede, na yeye akaenda akawa anacheza rede.
Mm. Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Rede ni aina ya mchezo unaochezwa na mabinti wadogo wadogo.
Naona sawa sawa.
Sasa nizungumzie kwamba rede imekuwa ni mchezo ambao mtu aliyeolewa hawezi akacheza rede, ni aibu.
Mm. Mm.
Nazungumzia katika mazingira ya kawaida.
Sawa sawa.
Sasa atacheza rede na watoto wake kule na mume wake, hiyo ni jambo lingine.
Mm.
Sasa lakini tunazungumzia umri.
Mm.
Umri kwa mfano, hapo zamani tumecheza gololi.
Mm. Asante.
Sasa unachukua gololi unalenga, kuna kishimo kimechimbwa.
Mm. Unalenga.
Gololi zile leo hii mimi na wewe hatuwezi kucheza, tutaonekana tuna matatizo ya akili.
Sawa sawa.
Sasa mchezo wa rede ambao unachezwa na watoto wa kike wadogo wadogo, wa makamu wadogo wadogo tu, wa darasa la 3, la 4, la 5 hapa, unaona wanacheza rede.
Mm. Mabinti wa makamo. Mm. Mm.
Sasa fikiria mtu aliolewa alafu akaonekana anacheza rede na wale, maana yake ni nini?
Mm. Watoto.
Maana yake alikuwa bado mdogo,
Unasema alivuka stage.
alikuwa bado mdogo sana.
Amevuka stage kwenye michezo mingine aliiacha.
Unaona eh?
Mm.
Yanataka kusema mpaka yeye kujiona, mpaka kuja kucheza rede alikuwa mdogo, lakini akili pia zilikuwa si kubwa hivyo, mpaka akaona juzi tu nimetoka nyumbani kucheza rede na hapa ngoja niendelee kucheza rede.
Maana bado alikuwa mdogo. Mm.
Nataka kusema kwamba udogo waliokuwa wakiolewa nao wanawake na mabinti hapo zamani.
Mm.
Siwezi wala sitaki kusema kwamba chakula walichokuwa wanakula watu wa zamani ni tofauti na chakula wanachokula watu leo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sisemi hivyo kwa sababu ukiangalia zamani watu walikuwa wanakula vipi? Ni ugali wa dona. Sasa ni nyama hizi hizi, samaki hawa hawa.
Mm.
Naam, utaniambia walikuwa au tu mafuta, walikuwa wanatumia mafuta sha.
Hawatumii mafuta haya.
Mafuta ya samli yalikuwa yanatumika, mafuta ya karanga yalikuwa yanatumika.
Mm.
Na nakumbuka sisi ilikuwa mafuta ya kujipaka yanapoisha, tunaambia mbona angalieni ile chupa ya mafuta ya vitumbua, tunajipaka mafuta ya karanga, yani mafuta ya kupikia, tunaenda shule.
Mm.
Sasa Kwa hiyo mafuta ya karanga yalikuwa yakitumika, na leo mafuta ya karanga yapo.
Yakitumika. Mm.
Sasa mgagani mchunga ulikuwa unaliwa na leo unaliwa.
Na unatiwa mafuta kabisa.
Sasa tiwa mafuta.
Mm.
Lakini naweza nikasema zaidi ya hapo kwamba kufunguka kwa akili ya binti leo hii
Mm. Mm.
juu ya mambo yanahusiana na jimaa na kukutana ni kubwa zaidi kuliko kufunguka kwa binti wa miaka ya zamani juu ya jambo la jimaa.
Mm. Mm. Kuliko zamani, kwa miaka ya zamani.
Sasa
Mm.
lakini tuwe linakun waqiiyin, tuishi uhalisia.
Asante. Tuishi uhalisia sasa.
Huyu ambaye leo namuona ni mtoto wa kike wa darasa la 4 na la 5,
Mm.
dhahiri yake ni mdogo,
Mm.
lakini batini yake ni mkubwa sana, na anayajua yale anayoyajua mtu mzima.
Kwa nje ukimwona ni kama mtoto.
Udogo uko wapi? Udogo uko wapi? Kwa tunapozungumzia udogo hatuzungumzii umbile. Hatuzungumzii umbile shekh.
Wanatia na hoja, wanasema mdogo wa umri huu anaweza asikusaidia chochote kwenye process za kutafuta maisha kwa sababu bado hajajitambua, bado akili yake ni bado ni mdogo.
Hatuzungumzii umbile. Ahsantum.
Unamleta ndani mtu kama huyo anakusaidia nini kwenye
Ndo maana tunaharibikiwa. Aliyosema kwamba sababu kuu ya mke kuolewa ni kutafuta maisha, nani amesema?
Si unatafuta mwenza wa kukusaidia? Si unatafuta mwenza?
Hapana. Huyu mwenza wa kukusaidia, Qur'ani imeweka wazi, litaskunu ilaiha, kazi yake kubwa ni kukupa utulivu.
Sio kukusaidia maisha.
Hawa waliosoma sana alafu wakaolewa, sawa sawa. Mbona wengi katika hawa wapo majumbani na wafanyikazi? Kwa hiyo ni ufinyu wa fikra kwamba unamuoa binti wa chuo kikuu, unamuoa binti wa chuo kikuu ili mje mfaiti naye maisha. Lakini ukisha mpa neema tumboni akaanza kubabaika, kupata kutaabika, shekhe, utakuja kuona mpaka anajifungua kazi bado hajaanza, si ndio? Malezi yale, sijui ndo kwanza ananyonyesha jakaa vizuri, mtoto wa pili, wa tatu, wa nne. Sasa kwa hiyo ni kweli amesoma, lakini kile ambacho unachokifikiria kwamba huyu naye afanye kazi ili tuwe na maendeleo ya kimaisha, kazi hiyo si hiyo unayoifikiria, ni kazi ya malezi, ni kazi ya kukupa utulivu, ni kazi ya kukupunguzia stresi unazokutana nazo nje. Kwa hiyo tusifikirie kazi ya mke unayemuoa kwa kuwa eti unamuoa ni aliyosoma sana, eti atakuja kukuongezea kipato, kwa maana yeye afanye kazi na kile anachokipata na kile unachokipata vikiunganishwa mnapata kitu kimoja. Na sheria iko wazi kwamba anachokipata mke kidogo au kikubwa sana au cha katikati ni cha mke.
He. Kumbe.
Yaani unapotoa idhni kwa mke, nimekuruhusu ufanye kazi, halafu akawa analipwa dola 10,000. Dola 10,000 huna hata shilingi moja yako pale, na ana haki ya kuzipanga katika draw, ana haki ya kuzipanga katika draw, na akakwambia mume wangu nahitajia
Naomba hela ya kula.
matumizi.
Do.
Cha kwake si chako shekhe,
Chake ni chake na chako ni chake pia.
chake ni chako.
Chake chake yeye, hoja.
Afwan, chako chako wewe mume ni chake yeye, sawa sawa, lakini kwa kiwango fulani.
Cha kwake ni chake. Okay.
Lakini chake mke ni chake kwa kiwango chote, chote ni chake.
Jumla chote.
Unaona, mpaka nafsi yake ifunguke,
Akupe tu kama zawadi.
akugaie kidogo. Mume wangu, nimeona nikupe dola 200 na wewe uende ukatafute viatu sendo za kuswalia Idi.
Kama sendo.
Dola 200. Nafsi yake imeridhika, imekunjuka kwa hilo. Sasa kwa ndio maana nikasema kwamba kuna mambo tunayachukua musallama kama yalivyo, lakini ukiyachunguza ndani ni tofauti. Kama hili la kusema eti binti wa zamani wa miaka 14, 13, 15 umbile lake lilikuwa ni kubwa ukilinganisha na binti wa miaka 13, 14, 15 wa leo, eti umbile lake ni dogo. Si kweli.
Shukran sana Sheikh.
Shukran.
Shukran sana. Nafikiri kwa leo tukomee hapa, na Nikushukuru sana Shekhe kwa muda wako hapa studio.
Sawa. Ahlan wasahlan.
Mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati na leo tena kwa siku nyingine tumeweza kufaidika na yale ambayo Samahat Sheikh Saidi ametuandalia hapa studio. Kwa kweli mambo ni mengi sana na mada ni nzuri na ni tamu sana, inafundisha. Nikuombe wewe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, kama una maswali, maoni, mtazamo, ushauri, unaweza kutushauri au unaweza kututumia maswali yako, na insha Allah kupitia hapa hapa studio, kupitia kipindi chetu hiki hiki, Samahat Sheikh ataweza kujibu maswali yote. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.